Luka mlango wa 19, lakini kwanza tuombe. Baba Mungu wetu, tunakuja mbele zako sasa. Ni wakati wa kuja mbele zako na kuangalia neno lako. Tunaomba utufundishe neno lako na Roho yako Mtakatifu aendelee na kutuonyesha yale ambayo tumekosa, ili tukurudie na kuishi maisha ambayo yanakutukuza. Naomba hayo kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Luka 19 utasoma mpaka mstari ya 10. Yesu akaingia Yeriko, naye alikuwa anapita katika huo mji. Tazama, palikuwa na mtu mmoja mkuu wa watoza ushuru, naye alikuwa tajiri, jina lake Zakayo. Yeye alikuwa akijitahidi kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, lakini kutokana na umati mkubwa wa watu hakuweza, kwa sababu alikuwa mfupi wa kimo. Kwa hiyo akatangulia mbio mbele ya umati wa watu, akapanda juu ya mkuyu ili amwone Yesu, kwa sababu angepitia njia ile. Yesu alipofika pale chini ya huo mkuyu, akatazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa maana leo nitakuwa mgeni nyumbani kwako. Hivyo Zakayo akashuka upesi akamkaribisha Yesu nyumbani kwake kwa furaha kubwa. Watu wote waliona wakaanza kunung'unika wakisema, amekwenda kuwa mgeni wa mtu mwenye dhambi. Lakini Zakayo akasimama na kumwambia Bwana, tazama Bwana, sasa hivi nusu ya mali yangu ninawapa maskini, nami kama nimemdhulumu mtu yeyote kitu chochote, nitamrudishia mara nne ya hicho kiwango. Ndipo Yesu akamwambia, leo wokovu umeingia nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Abrahamu. Kwa maana mwana wa Adamu amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Unajua kesho ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa 2024. Tunajua yale. Na kuna watu wengi wataapa, watasema kutoka kesho wataacha mambo maovu. Kuna wengi watasema, watu wanakula pombe wanasema sitakunywa pombe tena, sigara sitavuta sigara, sitapika mke wangu, na mengi yatasemwa. Lakini kuna mtu anaweza kudumisha yale kwa sababu hatuna nguvu. Kuna mtu mmoja alikuwa mlevi, akasema kesho nitaacha pombe. Alafu kesho yake akapitia hiyo baa na alisema hata kunywa. Akashikamua, akapita, hakuingia katika hiyo baa. Akaenda akisimama, anafikiria kurudi, hapana, anaendelea mpaka akaenda mbali. Alafu akafikiria, leo nimepita hiyo baa, nitarudi kusherehekea. Hakuna mtu anaweza kujinyima kitu ili ikiwa hajazaliwa. Ili uwape kesho mwaka mpya, ni lazima uwe mtu mpya. Na kuambia, ikiwa kuna kitu ambacho unaweza kuahidi, kuapa na kusema kiwa kwako mwaka mpya, mwambie Yesu Kristo akufanye kiumbe kipya mwaka mpya.
Kwa sababu Biblia inasema Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17, mtu yeyote akiwa ndani ya Kristo ni kiumbe kipya, ya zamani yamepita, yote yamekuwa mapya. Hiyo lazima tuseme wale ambao hatujaokolewa Yesu tufanye wapya, na wale ambao tumeokolewa tayari tuseme nataka kuendelea kuwa mpya. Na kwa sababu hili ni jambo tunaweza kuona, ukisema uwe ni mtu mpya, Yesu amekuokoa, ni lazima uonyeshe kwa mapenzi na vitendo kama Mungu amekuokoa kwa kitu kipya. Zakayo, watu wanajua Zakayo alikuwa mfupi. Hapana, hiyo si kitu ambacho ni cha kutufunza. Zakayo alikuwa mtenda dhambi mkuu. Ni Yesu alipokuja kwake akamkaribisha Yesu kwake maishani mwake, hata akasema itapeana nusu ya utajiri wangu, kitu ambacho hangefanya kabla kufanywa mpya na Yesu Kristo. Nataka leo tuifunze kutoka kwa huyu Zakayo. Na kitu cha kwanza nataka tujifunze kuhusu huyu Zakayo, kuhusu kuwa mpya ni hiki. Ikiwa unataka kuwa kiumbe kipya na uwape kesho, ni lazima ujitahidi uondoe vikwazo vyote ambavyo vitakuzuia kuwa kitu kipya ama kuja kwa Kristo akufanye mpya. Narudia, ikiwa unataka kuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo, ni lazima uwe kama Zakayo. Usikubali vikwazo vyovyote vikuzuie kuuliza Yesu akufanye kitu kipya. Zakayo alifanya nini? Si tulisoma alipanda mti mkuyu. Kitu cha kushangaza, mtu ambaye alikuwa ni mtu mzima, mkuu wa cha ushuru, alikuwa ni mtu ambaye ako na cheo, alijulikana kwa sababu alikuwa anataka kumuona Yesu na alikuwa mfupi, akaamua ni heri aibike ili amuone Yesu. Akapanda juu ya mti, na ni watoto wanapanda katika miti, akanyenyekea ili amuone Yesu, akapanda mti ili aondoe hiyo shida ya ufupi. Hiyo mstari wa 4. Kwa hiyo akatangulia mbio mbele ya umati wa watu, akapanda juu ya mkuyu ili amuone Yesu, kwa sababu amepitia hiyo njia. Na kitu cha kwanza, ili wewe mwenyewe uondoe vikwazo na kuja kwa Kristo, ni lazima kwanza utambue wewe ni mwenye dhambi. Na unajua huyu Zakayo alijua ni mwenye dhambi kwa sababu alipo ndio akakimbia mbele ya umati wa watu, akapanda juu ya mti. Yeye mwenyewe hakutaka Yesu amuone, hapana. Alikuwa anataka aone Yesu. Hiyo ilikuwa kitu chake alikuwa anafikiria. Ikiwa wewe ni lazima uwe kiumbe kipya, uje kwa Yesu hata saa hii na kusema hata mimi sistahili kuja mbele zako, kama vile Zakayo mwenyewe alifanya. Akaondoa hiyo kikwazo cha kuwa mfupi, akakimbia, akapanda mti. Asubuhi ya leo, ni kitu gani kinakuzuia usije kwa Kristo? Ukiondoe. Ikiwa ni dhambi, vitu ambavyo pia unafanya na unajua asiambatane na ukweli, jinyenyekeza kama huyu Zakayo na upande mti wako. Unajua ukitaka kuokolewa hata asubuhi ya leo na kuwa kiumbe kipya, ukienda nyumbani anza kusoma Biblia. Kukosa kujua neno la Mungu kunaweza kuchangia wewe usije kwa Kristo akuokoe, ama urafiki ambao ni mbaya. Tuwe kama Zakayo, tusiaibike, ili tumpatie Yesu Atuokoe. Na wale ambao wanamjua Yesu wasirithike, ni lazima waige mifano ya wale ambao wameshinda. Ukisoma Waebrania 11 utakuta pale kuna orodha ya watu ambao walishinda Ukristo wao wakadumisha kwa imani. Na mlango 12 unaonyesha Wakristo kwa sababu wako na hawa mashahidi ambao walishinda kama Musa na wengine. Mlango wa 12 mstari wa kwanza unasema, sasa tuondoe vikwazo, vitu vyote ambavyo vinatuzuia na dhambi, tumtazame Kristo kwa sababu yeye ndio mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Kwa hivyo ikiwa umeokolewa, kumbuka leo ukienda nyumbani uangalie huo Waebrania 12, ujipeane, uondoe vikwazo vyote ambavyo vitakuzuia kuendelea katika Ukristo wako. Anasema hivi Waebrania 12 mstari wa kwanza anasema hivi, Kwa sababu hii, kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa namna hii la mashahidi. Mashahidi gani? Wale mlango wa 11 ni mashahidi ambao walikuwa na imani. Na tuwe, nirudie, kwa sababu hii, kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa namna hii la mashahidi, basi na tuweke kando kila kitu kinachotuzuia na ile dhambi inayotuzinga kwa urahisi, nasi tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyoweka kwa ajili yetu. Basi na mtazame Yesu, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, yeye ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba bila kujali aibu, na huo msalaba, naye ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Zakayo akakimbia mbele akapanda mti. Hapo nasema tukimbie, tukimbie kumfuata Yesu, yule ambayo ni mwanzilishi wa imani yetu na mkamilishaji wa imani yetu. Kwa hivyo tuwe kama Zakayo, tujinyime. Kuna wengi wanaanza kuja kwa Kristo hata leo, na kwa sababu hawajaamua kuacha dhambi. Ikiwa unataka kuja kwa Kristo na kuwa kiumbe kipya, ni lazima uamue kuacha dhambi, kwa sababu dhambi inaweza kuzuia hata ikiwa unataka kuokolewa. Ukiangalia huo Luka mlango 18, kulikuwa na kijana alikuja kwa Yesu akitaka kupata uzima wa milele. Alikuwa pale hapo mlango wa 18 hapa Luka. Na alipokuja kwa Yesu, yeye mwenyewe alikuwa anafikiria yeye ana shida na sheria za Mungu, amfanye sheria za Mungu. Alikuja akifikiria yeye hana shida, na akamuuliza Yesu afanye nini ili apate uzima milele. Akamuuliza Yesu, mwalimu. Alipoambiwa yale ambayo anastahili yeye mwenyewe afanye ili apate uzima milele, amekuja kwa Yesu kama vile Zakayo alikuwa anataka kumuona Yesu. Angalia hiyo mlango Luka 18. Yesu mwenyewe akamwambia shika sheria. Azianze kwanza mstari, hata hiyo mstari wa 18. Mtawala mmoja akamuuliza Yesu, mwalimu mwema, nifanye nini ili nirithi uzima milele? Hiyo ni kuwa kiumbe kipya, huwa maisha milele. Wakazungumza na Yesu. 19. Yesu akamjibu, mbona unaniita mwema? Hakuna mtu yeyote aliye mwema ila Mungu peke yake. Usifahamu amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Angalia vile alisema mstari 10, huo mstari wa 21. Akajibu, amri zote hizi nimeshika tangu ujana wangu. Anakuja kwa Yesu akisema ameshika sheria zote. Si kama Si kama Zakayo ambaye alifikiria yeye mwenyewe ni mwenye dhambi. Angalia kijana akakosa kuokolewa kwa sababu ya hiyo. Angalia 22. Amesema ameshika sheria za Mungu zote. 22. Yesu aliposikia haya akamwambia, bado kuna jambo moja ulipopungukiwa. Nenda ukauze kila kitu ulicho nacho, uwape maskini, nao utakuwa na hazina mbinguni, kisha uje njoo unifuate. Akauliza afanye nini apate uzima milele? Aokoke au kiumbe kipya. Akaambia nenda kauze vile uko nacho, kwa sababu alikuwa anashikilia hizo ni kama Mungu wake. Angalia vile alifanya. 23. Aliposikia jambo hili alisikitika sana, kwa maana alikuwa mtu mwenye mali nyingi. Yesu akamtazama akasema, tazama ni jinsi gani ilivyo vigumu kwa tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Na Yesu akaendelea kusema, Yesu 25. Hakika ni rahisi zaidi kwa ngamia kupitia katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wale waliosikia haya wakauliza, kama ni vigumu hivyo, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawaambia, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Yaani anasema kwa Mungu, kwa mtu watu tajiri hawezi kuingia mbinguni, lakini katika Mungu hakuna kitu ambacho hakiwezi kupatikana ama kutendeka. Na hapa hata tajiri Zakayo akaokolewa, na yule tajiri akakataliwa kwa sababu alisema yeye mwenyewe si mwenye dhambi. Nasema asubuhi ya leo unaweza kuwa kama Zakayo, ujue ni mwenye dhambi, ama uwe kijana ambaye anasema ameshika sheria zote za Mungu. Chaguo ni lako asubuhi ya leo. Tuwe kama Zakayo, tuondoe vikwazo vyote, dhambi na vitu vyote ambavyo zinatuzuia kumfuata Kristo, ili tuwe viumbe vipya kama vile Zakayo mwenyewe alisema na alifanya. Na kitu cha pili, ndio kwanza lazima tuondoe vikwazo vyote kama Zakayo akashuka akapanda mlima ili amuone Yesu. Kitu cha pili, ukitaka kumuona Yesu ama kuokolewa kama Zakayo, utashangaa yeye ni mwepesi kuja kwako kukuokoa. Ikiwa nataka kama Zakayo kuokolewa, kumuona Yesu, kuokolewa na Yesu, utagundua Yesu mwenyewe ni mwepesi, anataka kuokoa zaidi ya wewe hata kutaka kuokolewa. Angalia vile Yesu ni Yesu mwenyewe alipokuja kwa Zakayo. Zakayo ameondoa ufupi wake kwa kupanda mti, hakuaibika kiko kule. Sasa anajitahidi, amejipanga na Yesu mwenyewe. Angalia vile alifanya alipokuja chini ya huyo mti. Huyu jamaa alikuwa amepanda. Mstari ya 4. Luka 19 mstari ya 4. Kwa hiyo okay, hiyo ni Zakayo. Kwa hiyo 4. Kwa hiyo akatangulia mbio mbele ya umati wa watu, akapanda juu ya mkuyu ili amuone Yesu, kwa sababu angepita njia ile. 5. Yesu alipofika pale chini ya huo mkuyu, akatazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa maana leo nitakuwa mgeni nyumbani mwako. Zakayo akasikia habari njema. Hakutarajia hata Yesu amuone ama amuongeleshe. Alikuwa tu huo Zakayo just aone Yesu anaridhika, lakini ndani yake Mungu alikuwa amemfanyia ili kutafuta ukweli, wokovu, hata kutokuwa na aibu ya kupanda mlima. Hiyo mti ilikuwa ni ishara, alikuwa na imani. Yesu akaja pale akamuona. Unajua, nataka ukumbuke Yesu mwenyewe alijua yale alikuwa ndani ya Zakayo, ndani yake. Ni Yesu alimuumba, ni Yesu alimchagua. Na hiyo ndio sababu hiyo siku Yesu alipitia pale hiyo mji wa Yeriko ili akutane na huyu ambao alikuwa anamtafuta. Yesu akamuita Zakayo, kuja chini. Kitu kimoja nakumbuke kuhusu Zakayo, Zakayo mwenyewe hangemwalika Yesu kwake nyumbani, ni Yesu mwenyewe alialika. Kwa sababu hata watu ambao waliona Yesu akienda kwa Zakayo walinungunika, anaenda kwa mtu ambaye ni mwenye dhambi. Hata yeye mwenyewe alijua ni mwenye dhambi, hakuwa na ujasiri. Huyu Zakayo kumwambia Yesu kuja nyumbani, hakuwa na ujasiri kwa sababu alijua yeye ni mwenye dhambi. Yesu mwenyewe atakuja, atajikaribisha maishani mwako hata saa hii, kama vile alijikaribisha akamwambia Zakayo, leo nitakuja kwako, kwa sababu alijua hakuna njia Zakayo angemwalika yeye, kwa sababu alijisikia yeye ni mwenye dhambi. Kitu ambacho cha kushangaza, wokovu unakuja kwa wale ambao wananyenyekea. Na Yesu mwenyewe hakuwa na ujasiri wa kuokoa, kusamea dhambi, kufanya uwe kiumbe kipya. Ndio unajizuia. Ikiwa nafikiria wewe hauna shida na yeye ataki. Unajua kuna watu wengi wanafikiria wale ambao ni walimu wa sheria wa dini hawezi kufanya kuwa na ushirikiano na watu ambao ni wenye dhambi. Hapana. Katika Kristo Yesu kuna habari njema. Yesu alikuwa anaitwa rafiki wa watoza ushuru na wenye dhambi. Na wakati Yesu alikuwa anakashifiwa kwa kuambatana na wale ambao ni wenye dhambi, alisema ni wale ambao ni wagonjwa wanahitaji daktari. Yeye alikuwa daktari wa wagonjwa wa dhambi. Yesu hapa akaonyesha Zakayo yeye alikuja kwa wenye dhambi, kwa sababu Zakayo mwenyewe alijua ni mwenye dhambi. Na siku ya leo ukitaka kuwa kiumbe kipya kama ahadi ya mwaka mpya, kuya uwe kama Zakayo, na Yesu mwenyewe atajikaribisha kwako, atakugeuza, atakuhifadhi hata siku moja utaingia mbinguni. Ni lazima ujinyime, ufanye kitu ambacho watu hawafanyi. Ukijitahidi, Yesu anaona. Na hata hiyo mlango hapa Luka 18, kuna mtu ambaye alikuwa anataka kumuona Yesu, alikuwa kipofu. Mnamkumbuka Bartimayo? Na kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa na upofu, alikuwa anasumbuliwa, alikuwa anataka kuona. Na yeye mwenyewe akasikia umati ukiandamana, akauliza kuna sherehe gani? Akaambiwa ni Yesu anapita. Na yeye ni kipofu, nataka Yesu amuokoe. Aliposikia ni Yesu anapita hapa Yeriko, alikuwa anapita, akasema, akapaa sauti akasema, Yesu mwana wa Daudi, niwie radhi, nihurumie. Na watu wakamwambia nyamaza, nyamaza, nyamaza. Akapaa sauti hivi zaidi sana. Alipopaa sauti hata sana, Yesu akasimama kama vile alisimama hapa kwa huu mkuyu wa Zakayo. Yesu akasema aletwe. Sina ukijitahidi Yesu hawezi kukutupa. Angalia huo mlango wa 18, Luka 18. Juu ya huo Bartimayo. Nataka mstari 39. Tuanzie 35. Nataka muangalie vizuri. Naonyesha hata Bartimayo mwenyewe alijitahidi Yesu amponye upofu. Ndio naonyesha. Hiyo Luka 18, tuambie 35. Yesu alipokuwa anakaribikia Yeriko, huyo mji, kipofu mmoja alikuwa ameketi kando ya njia akiomba msaada. Kipofu huyo aliposikia umati wa watu ukipita, akauliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Angalia, alijua Yesu ni mwana wa Daudi. Alikuwa anajua kuhusu Yesu. Alijua, akamwambia ni Yesu wa Nazareti. Ni kweli Yesu alikuwa anatoka Nazareti.
Lakini anajua Yesu ambaye ni kutoka wapi. Angalia vile ile kipofu alisema. 38. Akapaza sauti akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Anajua ni mwana wa Daudi, aliitwa kuwa mwana wa Daudi. Angalia vile watu wanamzuia. Hata kama Zakayo angezuia na watu asiende kwa Yesu. 39. Wale waliokuwa wametangulia mbele wakamkemea wakamwambia akae kimya, lakini yeye akapaza sauti zaidi, mwana wa Daudi unirehemu. Nasema ikiwa nataka kuokolewa uwe kama Zakayo. Usione aibu kutaka kitu ambacho kitakufanya uje kwa Yesu, ama uwe kama Bartimayo kipofu akakataa, watu wanasema anyamaze. Siku ya leo ukitaka kufanya kiumbe kipya, nimesema uwe kama Zakayo, usiaibike, kuja kwa Yesu kuondoa vikwazo vyote, na usisikilize watu ambao atakwambia. Unajua watu wengi wanafikiria kuna watu ambao hawezi kuokolewa. Hiyo ni shetani. Yesu alikuja kufa kuokoa wale ambao ni wenye dhambi zaidi. Na wakati Yesu alikuwa anaponya watu, haswa upofu, kutokuona, ilikuwa ni ishara ya kutufungua macho ya kiroho, kutumia hii ishara ya kufungua macho ya kawaida. Huyu ni Bartimayo, hata akafungua macho yeye mwenyewe, na ukienda kusoma akamfuata Yesu akifurahi. Na hiyo ndio ifanyika kwa Zakayo. Wakati Zakayo aliambiwa na Yesu, kuja, shuka, hakufikiria ama anasikia kweli. Kwa sababu nilisema alikuwa anatarajia kumuona Yesu inatosha. Hapana, Yesu mwenyewe akakamilisha yale yeye mwenyewe hangetaja. Yesu anahitaji ufanye step moja kumtafuta, na yeye mwenyewe utakuta yeye mwenyewe ako pale akikungojea. Na kitu cha tatu, kitu cha kwanza nilisema ondoa vikwazo. Ikiwa leo kesho utakuwa kiumbe kipya, toa vikwazo uje kwa Yesu. Ya pili kasema utakuta Yesu mwenyewe anataka kukuokoa. Na kitu cha tatu, Yesu akikuokoa utakuwa na furaha maishani mwako na utakuwa na ukarimu hata wa kupeana vitu ambavyo ulikuwa navyo. Unajua Yesu alifunza ufalme wa mbingu ni kama mtu aligundua mahali ambapo kulikuwa na fedha, vitu vya thamani vimechimbiwa chini, akazipata huko, akauza vitu vyake, akanunua hiyo shamba kwa sababu ilikuwa na vitu ambavyo ni thamani. Ukijua Yesu ni wa dhamana na anakupatia furaha na wokovu, maisha ya milele, tumaini. Ukijua yale mambo ya ulimwengu huu utatupa. Vitu vya ulimwengu huu hautaziweka ziwe zako peke yako, utagawia wengine. Na hiyo ilifanyika wakati huyu Zakayo aliokolewa. Angalia vile ilifanyika. Sasa anafurahi, anaitwa Yesu ashuka kutoka huko mkuyu, akampokea Yesu, akamkaribisha nyumbani mwake, kitu ambacho hakufikiria Yesu angekuja kwake. Nataka ukumbuke hata watoza ushuru walikataliwa kuenda katika sinagogi. Hakuna mtu aliwapenda. Hakuruhusiwa kwenda katika sinagogi. Walikuwa wametupwa nje. Ni kama askari kwetu hapa. Ama watu wanatosha, kuna watu wanatosha. Ukifanya biashara kuna watu ambao ni wakanshwa na kuja kuokota pesa. Ni kweli? Watu hawapendi. Na wanakuwa tajiri kwa sababu wanakusanya vitu ambavyo ni nyingi na waka zingine. Sasa angalia vile kuja kwa Kristo ukiwa kiumbe kipya kutafanyika nini? Hiyo 19, tuendelee. Tuanzie pale aliambiwa ashuke juu ya huo mkuyu. 6, hiyo Luka 19:6. Hivyo Zakayo akashuka upesi Akamkaribia Yesu nyumbani kwake kwa furaha kubwa. Yesu akija kwako maishani mwako, furaha kubwa. Alishangaa. Yesu alikuwa ananipenda, ananiona katika mti. 7. Watu wanaanza kumkashifu kwa sababu wanaanza kumkashifu Yesu kwa sababu anaenda kuwa mgeni wa mtu ambao ni mwenye dhambi. Yesu mwenyewe alikuja kwa wenye dhambi. Hawakujua. Walimu wa sheria hakuna mmoja angekubali hata aende kwa wale ambao walikuwa ni watenda dhambi kama watoza ushuru na wengine. Lakini Yesu mwenyewe rafiki wa wenye dhambi na watoza ushuru, askari, watu ambao watadharauliwa, Yesu ni rafiki yao. 7. Watu wote walioona wakaanza kunungunika wakisema, amekwenda kuwa mgeni wa mtu mwenye dhambi. Hata shetani akwambia kitu kimoja. Ukitaka, ukiwa mwenye dhambi, unajua inaanzia hapa. Ukitaka kuokolewa, kuwa kiumbe kipya inaanzia hapa. Lazima wewe mwenyewe ujione ni mwenye dhambi. Zakayo alijua. Hakutaka kumuona Yesu amuone, yeye ni mwenye dhambi. Na Yesu akamuona. Ukitaka kuokolewa, shetani mwenyewe atakukumbusha wewe ni mwenye dhambi ili usiende kwa Yesu. Anafanya yale. Hata atakwambia usiende kanisani, usome Biblia, wewe hiyo huwezi kufanya. Yesu anataka wale ambao ni wenye dhambi. Hiyo inasema. Ikawa wewe mwenye dhambi asubuhi ya leo, wewe ni mmoja wale ambao Yesu alikuja kufa kwa ajili yao. Na lazima siku moja, nilisema siku moja, ukisikia kuna kazi mahali, kuna kazi mahali na unaambiwa wale wanatakikana hiyo kazi lazima wao ni wezi, wadanganyi. Ukisikia yale inahitajika uandika kazi, ungefikiria hiyo si ukweli. Kweli. Yesu anasema ukitaka kwenda mbinguni ni lazima uwe mwenye dhambi, ujisikie ni mwenye dhambi. Hiyo ndio qualification. Hiyo ndio habari njema. Mungu kuita watu ambao wenye dhambi. Hata tulisoma asubuhi ya leo, Hakuna mtu anaweza kufa kwa ajili ya mtu mwingine, na hata tulisoma ingekuwa mtu anaweza kufa kwa mtu mbaya, inawezekana, lakini Yesu mwenyewe alikufa kwa watu wabaya. Mkishika yale utakuwa na tumaini, kwa sababu sisi ni wenye dhambi na shetani hataki tuje kwa Yesu, anatuonyesha dhambi zetu, na hiyo dhambi ndio inatufanya tuwe kwa Yesu. Ya mwisho nilisema akafurahi na maisha yake ikabadilika, hata akaanza ukarimu, akaona dhambi zake, akatubu na akarekebisha yale ambayo alikuwa ameiba. Dhambi ukiokolewa unasafisha maisha yako, na vile vitu ambavyo ulifanya, ikiwa unaweza kurudishia wengine, utarudisha. Hapa lazima uone Zakayo kweli alikuwa ameokolewa. Kijana yule tulisoma aliambiwa auze vitu vyake na akaambiwa hatapoteza, atapata hazina huko mbinguni. Hakuwa na imani ya kumwamini Yesu atazipata. Lakini Zakayo hakuambiwa apeane kitu. Yesu akamwambia, yeye mwenyewe aliamua, aliambia Yesu, nitatoa nusu ya utajiri wangu kwa maskini, na ikiwa nimedhulumu mtu nitamrudishia na muongezee mara 4. Hiyo ni kitu ambacho kimebadilika. Sheria za Musa zilikuwa ukiiba kitu na ugunduliwe, ni lazima ulipe hiyo kitu, urudisha, alafu uongezee asilimia 5. Asilimia tano tu. Lakini mwenyewe mara 4 kuonyesha kweli amebadilika. Wokovu ya Kristo kuwa kiumbe kipya. Yeye kuna furaha, kwanza alifurahi kumkaribisha Yesu, na yeye akatubu, akarekebisha maisha yake. Vitu ulimwengu sasa hazipendi, amegundua dhamana kuu ndani ya Kristo na maisha ya milele. Hiyo ndiyo maisha ambayo tunaitiwa, na nataka wale ambao mmeokolewa, hiyo iwe ndio ahadi yako. Kesho, siku ambayo ni siku ya mwaka mpya, uombe uwe mtu mpya ndani ya Kristo. Usipende ndani ya ulimwengu huu, umpende Yesu na uangalie wale ambao hawana kitu, uwagawie. Na Vile vyote uliiba, hata kazini kwa tajiri umeandikwa nyumba kwa mtu, rudisha visiko hiyo visiko uliiba, vitu vyote rudisha. Angalia sasa, amekuja kwa Yesu, Yesu amekuja kwake. Mstari ya 8, Luka 19. Zakayo akasimama na kumwambia Bwana, tazama Bwana, sasa hivi nusu ya mali zangu ninawapa maskini, nami kama nimemdhulumu mtu yeyote kitu chochote, nitamrudishia mara 4 ya hicho kiwango. Hata Yesu hakumwambia kitu wakati alifanya hiki. Wakati Zakayo alisema atafanya yale, arudishe mara 4, apeane utajiri wake kwa maskini nusu yake. Yesu hakumuuliza, na hata Yesu huyu Zakayo alifanya, Yesu mwenyewe hakusema kitu, hakumwambia asante, hapana. Yesu akanyamaza. Ukifanya kitu ambacho wewe mwenyewe ni kwa hiari yako kwa Mungu, uhitaji watu wakupatie heshima. Alitubu mbele za Mungu na Yesu alisikia. Hakumuuliza atoe apeane vitu vyake. Yesu aliambia yule kijana apeane vitu. Kijana akakataa, akaenda nyumbani akiwa amekasirika kwa sababu alikuwa na utajiri. Lakini hapa huyu mtoza ushuru akawa na utajiri mkuu ambao kweli ni wa milele. Mtu mtoza ushuru mkubwa, mtoza ushuru saa hii ako mbinguni, anafurahia utajiri wa Mungu Baba ulinunuliwa na Yesu Kristo. Na kijana huyo hata saa hii ako katika jehanamu motoni. Na lazima uchague siku ya leo, na nasema uombe uwe kiumbe kipya, uwe mwaka mpya, ufurahi ndani ya Kristo na uanze kurekebisha yale ambao ilikuwa si mema maishani mwako. Lakini Yesu ile ampatie motisha, ile amsaidie asikie. Yesu mwenyewe akasema kitu kuhusu wakati Zakayo alifanya yale. Yesu akasema leo wokovu umeingia katika hii boma. Wokovu umeingia katika hii boma kwa sababu wewe hata ni mtoto wa Ibrahimu. Anasema hata wewe ulikuwa anakataliwa na watu. Sababu ya Yesu kumwambia hayo kwa sababu alikuwa amekataliwa na watu, watoza ushuru ambao ni wenye dhambi, hakuna una wasifu. Yesu anamsifu hapa kwa sababu akamwambia hata wewe ni mtoto wa Abrahamu. Na Mungu mwenyewe Yesu alikuja kutafuta wale ambao wapotevu. Hiyo ni kumwonyesha Yesu, ili kumpatia sasa motisha kidogo ili ajue Yesu mwenyewe ameona yale amefanya. Angalia vile Yesu alisema. Yesu akamwambia asante sana kwa kutoa hiyo mali upeane, kwa sababu hiyo ni kitu ambacho lazima kionekane kuonyesha imani yako ni ya kweli. Kila Yesu ni kumwambia yale ambayo inamsaidia hata asikie Yesu ameridhika. Iko pale 7 no 9. Tuanzie hiyo ndio tuone vile amesema 8. Lakini Zakayo akasimama na kumwambia Bwana, tazama Bwana, sasa hivi nusu ya mali yangu na wapa maskini, nami kama nimemdhuru mtu yeyote kitu chochote nitamrudishia mara 4. Nilisema ilikuwa unataka kurudisha asilimia 5, lakini hapa mara 4. 9. Ndipo Yesu akamwambia, leo wokovu umeingia nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Abrahamu. Kwa maana mwana wa Adamu amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Asubuhi ya leo nakwambia Mungu mwenyewe amekuleta hapa. Ikiwa umekuja katika hii kanisa hata leo saa hii wakati huu ni Mungu amekuleta kukwambia yale ili usikie. Kuna mtu ambaye alikuwa mwenye dhambi, Zakayo mkubwa, dhambi mkuu, akataka kumuona Yesu, akajipanga amuone Yesu, akagundua Yesu alikuja kutafuta wale ambao wanaisikia ni wenye dhambi kama Zakayo. Ukiwa unaisikia mwenye dhambi asubuhi ya leo, wokovu kama vile amesema, anaweza kusema wokovu umekuja maishani mwako hata saa hii. Na wewe si Myahudi ama Mwisraeli kama, lakini Mungu mwenyewe kuna wale ambao kutoka mataifa mengine alichagua kuwaokoa. Ukiokolewa atasema hata wewe ni mmoja wale ambao kutoka kwa mataifa ambao Niliwachagua ili niwaokoe. Kwa sababu kazi ya Yesu ni kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Ikiwa hujaokoka umepotea, anasema. Kwa hivyo siku ya leo nilikuwa nasema kesho uamue, ikiwa hujaokolewa kama Zakayo, kujipanga, kujitahidi umuone Yesu. Na sasa umesikia Yesu ako tayari kusikia mambo yako kurekebisha. Unasikia yale kuja kwa Yesu kwa urahisi. Kwa hivyo jipange kesho, ondoa vikwazo vyote, uje kwa Yesu. Kisha vile akasema utagundua Yesu hako tayari kukukaribisha. Kitu cha tatu, ukiokolewa furaha na utaanza kufanya yale ambayo ni ya kweli, kurudisha vitu vyote vilivyoiba na kujua wokovu umekuja kwako, kwa sababu wewe ni mmoja wa wale ambao ni wateule wa Mungu kutoka hata milele. Na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa sababu tunajua neno lako ndilo la kati zinatuzaisha mambo yetu. Leo imetuelekeza ikiwa sisi ni wenye dhambi na tunataka kuokolewa, tunataka kuokolewa, tujitahidi kama Zakayo, tuondoe vikwazo, vitu vyote ambavyo vinatuzuia kuja kwako, dhambi na yale ambayo ni machafu, tuje kwako na kusema asante ulipotuma Yesu aje katika ulimwengu huu, na kama vile alimuokoa Zakayo, mkuu wa toza ushuru, mwenye dhambi zaidi, akaikaribisha kwa yule mtu. Hata Yesu naomba aikaribishe kwa wale ambao ni wenye dhambi hata siku ya leo. Na naomba wale ambao watanyenyekea mbele zako warehemie, wapatie hiyo furaha itokao kwako na kutosheka na yale ambayo ni maisha mapya, maisha mema ndani ya Kristo. Waanze kuchukia vitu vya ulimwengu huu na kutoa mali yao, wakati kila kitu ambacho wako nacho, waondoe vikwazo vyote, wamjue Yesu, waanze kusoma Biblia na kumuona vile yeye mwenyewe ameifunulia kwake kwetu kutoka Biblia, na kuanza kuambia wengine Yesu analeta uzima, Yesu analeta furaha, na Yesu mwenyewe anasamehe dhambi na anabadilisha watu kuwa kiumbe kipya. Na sisi wote tukienda nyumbani tuambie watu waamue kuwa viumbe vipya, kwa sababu ikiwa si viumbe vipya, hata wakipata kitu gani katika ulimwengu huu, watakufa siku moja na kuingia katika moto wa milele. Hiyo ndio mauti ya pili, na hakuna mtu, hakuna Mungu hataki watu waingie kule. Ndio alituma Yesu, na wale wanakataa hata saa hii wanasikia ole wao. Lakini habari njema, Yesu rafiki wa dhambi na watoza ushuru, askari na wale ambao wanakashifiwa na watu. Hiyo ndio habari njema hata asubuhi ya leo, hata milele. Tunaomba kwa jina Yesu Kristo Mwokozi wetu. Tumalizie na wimbo wa mwisho. Ujumbe utasikia. Ujumbe wa maisha ya daima. Yuko mnaimba hiyo nilikuwa nasema. Jumbe wa Baba, haleluya,